Na wakati watalii kutoka sehemu mbalimbali wanapomiminika pwani, wenyeji huwa wamekwenda wapi ama pengine hufanya nini wakati huo? Na hakika wengi hujiuliza. Na wale wa pwani ambao wanaishi Nairobi na kaunti nyingine wanapokwenda nyumbani, ni mazingira yapi wanayokumbana nayo? Mwanahabari wetu Francis Mtalaki alihudhuria kikao cha wenyeji pwani na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika boma hili la Mzee Ndago Mtomondoni, kaunti ya Kilifi, jamaa na marafiki wamekongamana. Kila mama au mke amevalia sare na kuchukua nafasi yake, wake katika sehemu hii na waume sebuleni. Gumzo lililopigwa hapa ni jinsi panda shuka za mwaka zimekuwa na kutangamana angalau kila mmoja kumjulia hali mwenziwe.
Kama mila yetu, maanake hata wakati tukizaliwa tuliona babu alikuwa anacheza hivi kufurahisha sherehe. Wakati kama hivi kuna harusi, kuna sherehe kama hivyo Christmas, utaona wenyewe wamenunua vinywaji vyao wanasherekea.
Na sisi kama watu wa mkoa wa Pwani tuko na itikadi zetu. Pia kuna ndugu zetu ambao wametoka sehemu za bara lakini wamekuja huku, wao pia tumeingiliana sasa, wameanza kuadopt zile culture ya mkoa wa Pwani.
Vikao kama hivi ndivyo huandaliwa vijijini na karamu ya kula na kunywa kwa pamoja ndizo huandaliwa hasa usiku wa leo wa mkesha wa Krismasi.
Wanasherekea ngoma zao wenyewe wanacheza, yani kuwa tumemisi kutoka muda huo wote mpaka sasa hii tumekutana hapa, wacha tufurahie, kwa sababu tukiondoka hapa kila mtu anaenda kwake na hatutaonana pengine mpaka tengine mwaka mwingine.
Kina mama wakongwe kwa mwendo wa aste aste huwa wamejipanga kama hawa kucheza ngoma za kitamaduni wanavyonengiwa kiuno, utadhani umri wao mdogo.
Ninainua kiuno vizuri sana, tena nakitingisha vizuri. Hata hivi nimetingisha polepole, lakini ningekuwa ninatingisha kweli kweli hata ukaona raha.
Kupitia sherehe kama hizi, wadogo hupata fursa ya kufahamu utamaduni, wasichana wakipata mawili matatu kuhusu majukumu yanayowasubiri katika jamii, kando na kufahamu mila na tamaduni zao.
Nyimbo za kitamaduni zinatujenga, zinatupatia imani na zinatuonyesha kwamba ule umoja wetu ambao tulikuwa nao kutokea zamani kama jamii, tuendelee kuwa na umoja ule ule.
Waliotoka mijini pia huwa na fursa nyingine ya kubadili mazingira na kujuliana hali, kwani mwaka unapokamilika na mwingine kuanza, gurudumu la kukuza kizazi linaendelea. Na vikao kama hivi wanavyoviheshimu na kuvithamini kadri maisha yanavyosonga. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mtomondoni, kaunti ya Kilifi.